Unafuatana na wazimu hii TikTok, utawezana? Demu wa Facebook utawezana? Eh? Hmm? Siku hizi Obinna content imeisha. Niliona hiyo video, niliona, sio uongo, niliona na huyo amenikumbusa pia. Focus with Obinna, so leave Cindy Bebe alone. Focus with Obinna, so wachana na mimi. Unakuja hata kutukana demu wa Facebook. I respect you so much and hakuna siku hata nimefungua live ni mi hata ni saa kuona in real life, na hata siwezi sema nilikuona, hata sijakuja ni identify unakaa aje. You are looking beautiful in real life. Why do you have mdomo? Siku hizi Obinna so imekushinda, you are coming here to address me. Nilimuona guys, I saw him addressing me ati pastor alikufa, sasa mimi naanza kunini. Aya, mnasema matanga si yangu. Wangapi wananijua in real life here? Everybody deserve to be helped. Everybody deserve to be helped. Help my Grammy. Help my godfather. Alafu Mwiti unani address Mwiti. Mwiti of all people. Ati I am con. Nimesa wewe Mwiti, si unajua wewe uliharibu biashara yangu. Nilikuwa biashara yangu nimemjengea mama yangu, nilikuwa na dream ya kununua nyumba na hiyo biashara. At boom, Mwiti aliharibu biashara yangu ya kuniweka Telegram. Sasa hivi pia unaharibu biashara yangu, wachana na mimi. Let me just decide of what I do. Mwiti, you are so bad. You are fake friend. Alishaharibu biashara guys. I was selling myself. I even built my mother because of that. Until Mwiti karibu. Mi hata nikipenda naweza ita hiyo marimari mchangie pesa ache kuuza hizo nini. Juu mi nakuanga na huruma. Huyo mbaba mkubwa sahii ako kwa jua. Nikienda nichukue huu marimari nilete hapa. Changieni marimari 100,000 afungue duka. Tena ni mbaya. It is bad. Eh? Ona tu mbaba mkubwa guys, ana nini kwako? Ona anatembea. Unafuatana na wazimu hii TikTok, utawezana? Demu wa Facebook utawezana? Eh? Hmm? Siku hizi Obinna content imeisha. Niliona hiyo video. Niliona, sio uongo, niliona na huyo amenikumbusa pia. Focus with Obinna, so leave Cindy Bebe alone. Focus with Obinna, so wachana na mimi. Unakuja hata kutukana demu wa Facebook. I respect you so much and hakuna siku hata nimefungua live ni mi hata ni saa kuona in real life, na hata siwezi sema nilikuona, hata sijakuja ni identify unakaa aje. You are looking beautiful in real life. Why do you have mdomo? Siku hizi Obinna so imekushinda, you are coming here to address me. Nilimuona guys, I saw him addressing me ati pastor alikufa, sasa mimi naanza kunini. Aya, mnasema matanga si yangu. Wangapi wananijua in real life here? Everybody deserve to be helped. Everybody deserve to be helped. Help my Grammy. Help my godfather. Alafu Mwiti unani address Mwiti. Mwiti of all people. Ati I am con. Nimesa wewe Mwiti, si unajua wewe uliharibu biashara yangu. Nilikuwa biashara yangu nimemjengea mama yangu, nilikuwa na dream.
Kununua nyumba na hiyo biashara. At boom, Mwiti aliharibu biashara yangu ya kuniweka Telegram. Sasa pia unaharibu biashara yangu, wachana na mimi. Let me just decide of what I do. Mwiti, you are so bad. You are fake friend. Alishaharibu biashara, guys. I was selling myself. I even built my mother because of that. Until Mwiti karibu. Mi hata nikipenda naweza ita hiyo marimari mchangie pesa ache kuuza hizo nini. Juu mi nakuanga na huruma. Huyo mbaba mkubwa sahii ako kwa jua. Nikienda nichukue huu marimari nilete hapa. Changieni marimari 100,000 afungue duka. Tena ni mbaya. It is bad. Eh? Ona tu mbaba mkubwa, guys, ana nini kwako? Ona anatembea.